Ngome ya Wazee, mwenyeviti, viongozi mbalimbali wa ngome nyingine, vijana wa zamani na vijana wa leo. Nilipopewa fursa ya kwamba nitoe mada hii, nilipoisoma nikaona kwamba iko wazi. Nikaona wazee wenzangu wananitega, manake hawakuniwekea, wameniwekea miaka tu kuanzia ukoloni mpaka 92, lakini ndani yake hawakuonekea nipite njia gani au nifanye msisitizo gani. Lakini nikasema wamefanya hivyo kwa makusudi, kwa ajili ya busara zao. Wazee siku zote ni kisima cha busara, wanajua au wanaamini kwamba anayepewa mada naye hutizama njia ya kupita. Na ujumbe niliogundua ni kwamba wanataka tuzungumze kuhusiana na namna ambavyo Wazanzibari walivyo hivi sasa kutokana na walivyokuwa hapo zamani, kwa maana kwamba wanataka kuhakikisha kwamba wazee siku zote ni solid rock au ni muhimu sana katika taifa lolote lile. Huwezi kuwa na vijana ambao hawakulelewa na wazee na wazee wale wakaendelea kuwa na vijana ili wawatie katika hamasa na kuwaweka sawa. Lakini walitaka tuzungumze juu ya namna ambavyo sisi tunavyojivuna kwamba tulikuwa ni taifa kubwa moja kubwa duniani, na ushahidi upo wa kutosha wa kuonesha kwamba tayari tulikuwa tuna dola ambayo ina nguvu. Sio tu kwamba tulikuwa na ardhi tunaimiliki kutoka Sofala au kutoka juu Somalia, Tanganyika mpaka Mozambiki, lakini pia tulikuwa sisi ni dola ambayo wa Portuguese, yani Wareno, Wajerumani, Waingereza katika zama hizo, kwa sababu sisi tulikuwa ni kitu muhimu sana cha kibiashara kiasi ambacho huwezi kutoka Ulaya kwenda Asia bila kupita Zanzibar, na halikadhalika huwezi kutoka Asia kurudi Ulaya bila kupita Zanzibar. Lakini pia walitaka watoa mada au mtoa mada tukumbushane kwamba sisi tumekuwa wamoja na bado tutakuwa wamoja, na nguvu yetu haitobadilika zaidi ya kuwa wamoja. Kwa hivyo lazima tuendelee kujenga nchi yetu tukiwa wamoja. Lakini pia walitaka tujadiliane au tuzungumze kwamba sisi tumekuwa tuna uwezo wa kujisimamia pamoja na tunataka tuendelee kujisimamia wenyewe. Tuna uwezo wa kujisimamia kama tulivyokuwa tunajisimamia. Hivi leo utamsikia mtu ukizungumza kuhusu muungano anakuambia, nyie sasa hivi mnanunua viazi kutoka bara, mnanunua tungule kutoka bara, mtaweza kujitegemea? Kijana kama huyo anakuwa hajui kwamba Zanzibar ilikuwa inanunua chochote kile kutoka nje ya nchi ya Tanzania, nje ya Afrika Mashariki, bila kupitia bara au bila kupitia Afrika Mashariki. Hatuhitaji kwamba sisi tulishwe na Tanganyika au tulishwe na Kenya. Lakini chengine ni kwamba tunatakiwa tuone kwamba safari yetu bado inaendelea, kwamba sasa hivi tumepitia wakati mgumu. Wakati mgumu huu lazima tuushinde ili Zanzibar irudi katika hadhi yake ambayo ilikuwa nayo kwa miaka zaidi ya 100, na tukawa tuna hadhi na tuna jina duniani. Kwa hivyo mada hii nimeigawa katika sehemu tatu au nne. La kwanza naita kwa Kiingereza The Making of Zanzibar, namna Zanzibar ilivyoundwa mpaka ikawa dola. Kwa maana kipindi hichi nakitizama kutoka kipindi cha, sitaki kwenda kwa mwana wa mwana au nani, lakini angalau utawala ambao ulikuwa wa mwelekeo kidogo kuanza kuja kwa wafalme Na kuanza kuwa chini ya mahamia ya Kiingereza mpaka mwaka 64. Kisha nazama kutoka 64 mpaka 72, lakini ndani yake napita mambo mbalimbali makubwa ambayo yamekuwa yakitokea hapa Zanzibar. Mwenyezi Mungu alitupa fursa ya kutuweka nafasi nzuri sana kijiografia, nafasi ambayo mpaka leo ni nafasi lulu na ni nafasi ambayo wengine wametajirika kwayo kwa nafasi zao. Singapore ni nchi moja maskini sana wakati Zanzibar inapata uhuru. Tulikuwa sisi tuna kipato zaidi kuliko Singapore, lakini wakatumia position yao walionayo kidunia. Hivi sasa Singapore wana kipato mara nyingi sana kuliko Zanzibar, na kwa kweli Singapore sasa ni dunia ya kwanza. Lakini Mwenyezi Mungu alitupa rasilimali, na rasilimali moja kubwa ni rasilimali watu, kwa maana ya kwamba ukisema per capita, yani idadi ya watu na idadi ya wataalamu tulionao, au idadi ya watu wema, au idadi ya wasomi tuliotoa duniani ni kubwa sana hapa Zanzibar. Miaka hiyo labda mpaka mwaka 64 tulikuwa watu 300,000 na kidogo, lakini watu na kidogo ni watu ambao wamefanya mambo makubwa duniani. Hata hivi leo bado kuna Wazanzibari ambao wanaendelea kufanya mambo makubwa duniani pamoja na uchache wetu sisi tulionao. Kwa hivyo rasilimali hiyo, rasilimali watu ni muhimu sana, na ambayo kwa bahati mbaya au nzuri imekuwa ikiingia katika mitihani mbalimbali kwa njia ya ubaguzi, kwa njia ya kubaguana, tumeshindwa kuitumia vizuri. Sasa Making of Zanzibar ilianza na kuja kwa wafalme, na of course sitaki ninukuliwe kwamba hapakuwa na nchi, hapakuwa na watu kabla ya kuja wafalme, lakini hatuna nafasi ya kwenda mbali sana huko, tuanzie wakati huo. Alipokuja mfalme wa mwanzo hapa Said bin Said kuweka maskani yake Zanzibar, kwa maana nyingine alikuja kuweka utawala wake ili ndugu yake akaendelea kutawala Oman, naye akatawala Zanzibar, lakini kwa maana ya kwamba alikusudia kuweka utawala ambao uendelevu. Watawala wa kisultani wote wakawa 12 mpaka kufikia 64 kwa Jamshid bin Abdallah, na aliyekaa kwa muda mwingi na ambaye inasemekana kwamba amefanya vitu vingi kwa Zanzibar ni Said Khalifa. Alikaa kwa miaka 48 kwa sababu Mwenyezi Mungu alimweka, kwa sababu alionekana au Mwenyezi Mungu alijua kwamba ataifanyia mema mengi sana Zanzibar. Mabadiliko mengi ambayo Zanzibar imeyapitia basi alikuwa ni kupitia kwa Said Khalifa. Na mfalme aliyekaa kwa muda mrefu sana alikuwa Khalid bin Barghash, kwa sababu yeye alitaka kutawala bila kuwa na uhalali mkubwa, mpaka vikatokea vita vinavyoitwa vita vifupi kabisa duniani, ambavyo ndio vile vile kata bila jaibu kwa mzinga ya Kiingereza, kwa sababu mmoja alitaka kutawala bila wakati wake. Kwa hivyo akakaa madarakani kwa siku mbili tu, kwa siku mbili tu. Na mtu wa mwisho alikuwa ni kama nilivyosema, alikuwa ni Jamshid ambaye alifika mwaka 64, ama alifika mwaka 63, alitawala kwa muda wa mwaka mmoja tu kiasi. Sasa wakati wafalme wapo hapa, Zanzibar iliwekwa kwa muda mrefu chini ya mahamia ya Kiingereza. Kuna muda tulikuwa chini ya Foreign Office ya Kiingereza na kuna muda tulikuwa chini ya ofisi ya kikoloni ya Kiingereza. Hapo ndo wakati ambapo Zanzibar iliundwa, kwa sababu tuliwekewa mfumo wa kisheria, mfumo ambao ulikuwa unafanya sheria za Kiingereza kupitia India ndio zitawale hapa Zanzibar, lakini pia kulikuwa na maelekezo yaliyokuwa yakija moja kwa moja kwa serikali ya Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya utawala wa Kiingereza au sheria hizo zinaziita order in council. Lakini vile vile Zanzibar, pamoja na kwamba Tanganyika haikuwa sehemu ya Kiingereza kwa wakati ule, lakini baadaye katika baada ya vita vya dunia vya kwanza kwa chini ya Mwingereza, lakini Zanzibar ilikuwa ni kituo pia cha Afrika Mashariki kwa ushahidi miwili. Wa kwanza ni ule ambapo Mahakama ya rufaa ya Kenya na Uganda ambazo zilikuwa zinatawaliwa na Uingereza kama sisi ilikuwa zinafanyiwa hapa Zanzibar. Lakini pili, kwa sababu Zanzibar ilikuwa imetangulia kwenye magazeti, kama ambavyo tunaweza kujivuna kutangulia katika mambo mengi ambayo nitayataja hivi punde, ni kwamba pia tulikuwa na gazeti ambalo lilikuwa linadili na mambo ya biashara, lakini wakati huo Zanzibar ishakuwa na Freeport, bandari huru 1892. Gazeti lile lilikuwa pia linatumika kwa maslahi ya Kenya na Uganda, lakini lilikuwa linachapishwa hapa Zanzibar. Kwa hivyo chini ya utawala wa Kiingereza na mfumo wa kifalme ndio wakati ambapo Zanzibar ilijivuna kuwa na utawala mzuri, kuwa na dini ambayo inatambulika, na kama ni maendeleo vitu basi tulikuwa tunajivuna sana, kwa sababu tulikuwa tuna reli ambayo watu wengi hawajui, sio Bububu tu, sio Bububu mpaka mjini, lakini pia reli ile ilikuwa inakwenda mpaka Chukwani. Kuna ushahidi kwamba pia ilikuwa inakwenda Chukwani, lakini Chukwani haihitaji sana. Lakini mambo mengine kama maendeleo vitu, taa za barabarani ambazo tulijivunia kwamba tulikuwa tuna taa barabarani kabla New York wala London, sisi tulikuwa nazo hapa Zanzibar. Na kama nilivyosema tulikuwa na Freeport, bandari huru na mambo mengine mengine. Lakini gazeti la mwanzo la kila siku lilichapishwa hapa Zanzibar likitwa Samachar. Lakini ule uhuru wa magazeti mingi ya kutosha ilikuwa ni Zanzibar kabla sehemu yote nyingine ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo pamoja na ule ustaarabu ambao tulikuwa nao, lakini pamoja na maendeleo ambayo tulikuwa nayo, tuliweza kujenga himaya kubwa ya Kizanzibari. Lakini kwa sababu muktadha huu ni muktadha wa kisiasa, sasa nitazungumza muktadha wa kisiasa kuelekea making of Zanzibar. Na awamu hii nimeita mwamko wa siasa. Awamu hii unaweza ukasema ilianza baada ya vita vya kwanza vya dunia labda mpaka kuelekea katika miaka ya 63 tulipofanya uchaguzi wa mwisho na ambao uliamua chama gani kiongoze nchi na mapinduzi yaliyotokezea. Kwa hivyo vita vya kwanza vya dunia na hali iliyokuwepo ilifanya watu dunia nzima waamke na waanze kufikiria namna ya kuleta ukombozi katika nchi zao. Na hali kadhalika hayo yalitokea Zanzibar. Watu wakaanza kupata hamasa, wakaanza kujiuliza kwa nini kwa sababu wako wengine walikwenda kupigana huko, kwa nini tunakwenda kuwapigania watu wengine na sio kujipigania sisi wenyewe na mambo mengine kama hayo. Lakini hasa hasa ni kile kilichoitwa depression, yani kudorora kwa uchumi katika miaka 30. Mdororo wa uchumi ulitokezea miaka kama 12 nyuma, ulitanguliwa na mdororo mkubwa uliotokezea katika mwaka 30 dunia nzima, na mdororo mkubwa uliotokezea baada ya vita vya pili vya dunia, ikafika hata Marekani au kuja wazo na kuwa na benki ya dunia kwa ajili ya kuokoa uchumi wa dunia, lakini hasa uchumi wa Ulaya ambao uliathirika sana kwa ajili ya vita vya dunia vya pili. Depression ya dunia ilipotokezea, na wale wengine wanaofuatia michezo ya Charlie Chaplin au Charlie Mnene, Charlie Mwembamba, ile ni zao la depression. Hata ukitizama ule umasikini ambao wanauigiza wakati ule, ukosefu wa vifaa, ukosefu wa huduma, ukosefu wa kila kitu, ni kwa sababu ya wakati ule. Kwa hivyo angalau watu waburudike burudike ndani ya umaskini wao, ndani ya dhiki zao. Lakini kwa bahati nzuri depression haikuchukua muda mwingi ikatengenea. Lakini hapa Zanzibar depression ilisababisha kitu kimoja. Mpaka wakati huo wamiliki wakubwa wa ardhi walikuwa ni Waarabu. Wazanzibari walikuwa wasio Waarabu walikuwa na ardhi yao, na Wahindi walikuwa na ardhi zao. Lakini kwa sababu ya depression, Waarabu wengi kwa ajili ya ujanja wa kibiashara wa Kihindi wakasarenda ardhi zao kwa Wazanzibari wenye asili ya Kihindi. Na ndio maana mtu yote anayekuambia kwamba Waarabu walikuwa wanamiliki ardhi kubwa, mwambie haikuwa sahihi, kwa sababu 1930s ardhi nyingi ilitoka kwa Waarabu ikaenda kwa Wahindi kwa sababu ya depression, ilibidi ardhi yao wazisarende kwa Wahindi kwa ajili ya kujikimu.
Na ndio maana ardhi nyingi zilizotaifishwa mwaka 64 na zilitaifishwa eka 90,000 zilizotaifishwa kupatwa eka 3, mali kubwa zilikuwa ni za kutokana mikono ya Wahindi. Ukiambia watu wengi kwamba mfalme Jamshid au katika ukoo wa kifalme hawakuwa na ardhi ya kusema wana ardhi Unguja nzima kama alionayo Kenyatta, robo ya Kenya alionayo wapi, au alionayo viongozi wengine wa nchi nyingine, hawawezi kuamini. Kama vile ambavyo mtu akiambua wafalme walikuwa wanafika wanakwenda kukopa kwa Wahindi kwa ajili ya kuendesha nchi au kwa ajili ya maslahi yenyewe, anaweza akasema haiwezekani, mfalme alikuwa na mamlaka makubwa sana na pesa nyingi sana. Hilo halikuwa ni kweli. Kwa hivyo katika miaka hiyo, baada ya mashamba kutoka kwenye mikono ya Waarabu, ambao Waarabu waliwakirimu wale ambao walitokana na utumwa wakaweka kwenye mashamba yao, ikabidi wengi wafukuzwe kwa sababu Mhindi yupo capitalist, ni mchumi wa kibepari, anataka kila mara atengeneze faida zaidi na zaidi. Hayupo Mhindi kawaida au capitalist yote hayupo kwa hisani, hakuweki wewe kwa hisani kama huna faida naye. Kwa hivyo Waafrika wengi ambao walikuwa hawana pa kwenda, walikuwa katika bara wakawa wamefukuzwa kwenye ardhi za wamiliki wapya. Matokeo yake ni kwamba ikawa sasa ardhi zile haziko mikononi mwao, na kwa hivyo ndio ikawa njia ya Waafrika kuanza kujiorganize sasa. Ndio ukasikia African Association na nyingine nyingi ambazo ziliundwa wakati ule. Lakini pia tukaenda mpaka katika miaka 50. Miaka 50 ndio miaka ambayo siasa hasa ilianza kuota mizizi, na sababu yake kubwa inasemekana ni kwamba kulitokea vita vya ng'ombe maeneo haya kwenda mbele Kiembe Samaki mpaka upande huo wa magharibi, na sababu yake ni kwamba serikali ya koloni ilisema kulikuwa na maradhi ya ng'ombe yaitwa rinderpest, Kiswahili imesema lake inaitwa nini kwa Kiswahili? Na serikali ilisema inataka kuchanja ng'ombe ili watoe wakinge na maradhi ya ng'ombe. Waafrika wa eneo hili Kiembe Samaki kwenda mbele wakasema kwamba mnataka kutulia ng'ombe yetu. Kwa hivyo wakakataa, wakakamatwa viongozi wao, wakatiwa jela. Walipotoa jela ikabidi sasa waende kuwatoa, wakavamia jela wakawatoa kwa nguvu, na walipotoka ikawa ndio sababu ya kuanza kujikusanya. Na ndio maana chama cha kwanza cha Zanzibar Nationalist Party kikatokana, kinyume na wengine wanavyosema, kimetokana na Afrika wenyewe, na wakawasogeza karibu wengine wasioko wa Afrika kama vile Ali Muhsin baadaye kwa ajili ya uongozi. Lakini mwenyekiti au rais wa Zanzibar wa mwanzo wa ZNP alikuwa ni mtu anaitwa Vuai Kitoweo, jamaa yake huyu Mtumbatu mwenzake Babu Duni, Vuai Kitoweo. Na ndio maana wakati chama kile kinaundwa kilikuwa kinaaminika kwamba kilikuwa na favor ya sultani, lakini sio kwa maana kwamba wanachama wake wengi walikuwa ni Waarabu, kwa sababu Waarabu wenyewe hawakuwa wa kutosha wa kuweza mpaka kushinda kura kwa zama hizo. Chama ambacho kinaongozwa na Waarabu au wapiga kura Waarabu wasingeweza kushinda kura kwa sababu kwa wakati huo. Lakini wakati huo vikaundwa vyama vingine. Afro Shirazi ikaundwa mwaka 57, na kwa bahati mbaya au nzuri Nyerere alikuwepo wakati wa uasisi wa Afro Shirazi, jambo ambalo liliwatia shaka wa Zanzibari wenye asili ya Pemba ambao baadaye walitenga na Afro Shirazi Party wakajiita Zanzibar and Pemba People's Party, kwa sababu hawakuwa wakiamini kwamba uhusiano wa ASP na Watanganyika au Nyerere ni kwamba una maslahi na Zanzibar. Na hivyo ndio vikawa vyama vikubwa vitatu Zanzibar. Na tulikuwa na uchaguzi wa kwanza mwaka 57, kulikuwa na chama kimoja kilikuwa na Muslim cha nne, lakini hakikuwa na watu sana. Tukafanya chaguzi mbili, lakini chaguzi kadhaa, lakini mbili zilikuwa kubwa, ya mwaka 61 ambayo kwa bahati mbaya ilileta maafa makubwa. Watu zaidi ya 63 walifariki.
Na lakini ilikuwa na neema. Neema yake nini? Neema yake Waingereza walileta mtu anaitwa Sir Hilary Brad, ambaye huyu ndo alokuja kuchunguza, je, Zanzibar iko tayari kwa ajili ya uhuru? Na kwa bahati akatengeneza ripoti yake. Ripoti yake ile ikawa ndo kama ni hadidu rejea ya kuelekeza Zanzibar kuelekea kwenye uhuru wake. Lakini uchaguzi mwingine ambao tuliufanya ulikuwa mkubwa ni uchaguzi wa mwaka 63, baada ya hivi vyama vya vile vikubwa kuhudhuria mikutano mbalimbali ya Kiafrika. Walihudhuria mikutano ya PAFMECA, PASMESCA, mikutano mbalimbali ya Kiafrika, Afro Shirazi wakienda, Hizbu wakienda, ZNP wakienda juu ya ukombozi wa Kiafrika. Lakini pia wakati huo wakawa wanajitayarisha kwa ajili ya uhuru, na kama ilivyo kwa kawaida ya uhuru Mwingereza, nchi nyingi zilikwenda ukumbi wetu Lancaster House Uingereza kwenda kujadili mtapata uhuru namna gani. Na faida yake moja kubwa kwenda Lancaster House ilikuwa ni kutafuta ridhaa ya vyama vile ambavyo vya ukombozi. Na kwa bahati mbaya au nzuri, Afro Shirazi Party walishiriki katika Lancaster House na vyama vingine vikashiriki katika Lancaster House, na ikatengenezwa katiba moja katika katiba bora ambayo Zanzibar ilikuwa nayo, kwa sababu mwaka 63 tulikuwa tayari tuna katiba ambayo inajali haki za binadamu. Lakini pia tulikuwa na katiba ambayo ilituwekea mipaka yetu. Mipaka ya Zanzibar ni ipi ambayo hivi leo tunaipigania kwa udi na uvumba, lakini kusema kweli mipaka yetu imeingia mkoroganyiko tangu 64 mpaka leo. Kwa hivyo ukafanya maridhiano, ukafanywa mkutano, tukakubaliana kwamba tuwe na uhuru mwaka 63 tarehe 10 Disemba. Uhuru ule ulitolewa, lakini kwa sababu Afro Shirazi Party iliona kwamba hapakuwa na uhalali wa kutolewa uhuru ule kwa chama, amini uhuru ule hawakuwa tayari, hawakuwa bado tayari, lakini pia hawakuridhika na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 63, wakafanya mapinduzi. Na hoja yao ilikuwa ni hii kwamba waliamini kimefanya kitu kinaitwa gendarmerie, yaani kucheza na mipaka, kama ambavyo CCM wamekuwa wakicheza na mipaka kwa miaka yote hii tangu tumeingia katika vyama vingi. Mnakumbuka nyie tulivyoingia katika vyama vingi ilikuwa viti 24 kwa 26 Pemba na Unguja. Sasa hivi tuko tuna vingapi? 18 kwa 54. Vimepunguzwa Pemba, vimeletwa nje, vimeletwa Unguja kwa ajili wanaamini kama watashinda. Mnakumbuka mwaka juzi mpaka Ismail Jussa akawa anasema mtakavyokata kashata, mtakavyokata wote vile itakuwa ni mkato wa kashata, tutashinda tu, kwa kuwa wanaamini kwamba wanatengeneza majimbo ambayo wao wao wanaamini watashinda. Lakini pili, walikuwa wanaamini kwamba kura zao zilikuwa ni nyingi, na kwa kweli zilikuwa ni nyingi. Walipata kura 87,185, na kura hizo maana yake ni asilimia 54, na wakapata viti 53. ZNP wakapata kura 47,000, asilimia 29 na viti 12. Na ZPPP wakapata viti 6 na idadi ya kura 25,000. Kwa maana nyingine hapakuwa na mshindi wa moja kwa moja. Kwa hivyo kilichotokezea ile hofu nilokuambieni mwanzo ya ZPPP kusema kwamba hawaamini ushirika wa Nyerere na Karume au wa Hizbu wa ASP, wao vile viti vao kwa lugha ya nani, wakatongozwa na ASP, wakatongozwa na ZNP. Lakini wao baada ya kupima wakaona viti vao wavipeleke ZNP, na hoja yao walikuwa na hoja zao, lakini moja ya hoja yao ambayo ilikuwa ni nzuri sana ni kwamba walikuwa na negotiation power kubwa sana. Walikuwa na mtu mzuri wa negotiate, au walikuwa na chama kizuri cha negotiate, chama ambacho kilitoa viti vya kuongeza vya nyongeza kikapata waziri mkuu Mame Shamte, babake Baraka Shamte.
Chama kidogo, lakini kilikuwa ni chama muhimu kwa sababu bila ya kukubali wale ZNP kuwaridhia wale, wangepeleka viti ZSP, wangekosa serikali. Kwa hivyo wakaunda serikali, na baada ya muda wa mwezi mmoja Afro Shirazi ikafanya mapinduzi. Mapinduzi haya yamekuja, tumeambiwa na Ghassani, hayakuja kwa bahati mbaya, yalikuja kwa ule ushirika ambao wengine walihofu kwamba ushirika si mzuri kwa faida ya Zanzibar. Kitabu cha Ghassani kimeeleza vizuri sana, Dr. Harith Ghassani kimeelezea kwamba kulikuwa na njama za muda mrefu na kulikuwa kuna ushiriki wa moja kwa moja wa Tanganyika, na Nyerere alikuwa nyuma ya Kawawa na Kambona na wengine ili kuhakikisha kwamba serikali ya Zanzibar iliyopiga kura na watu wake haitodumu kwa muda mrefu. Weza mapinduzi yalikuwa halali, yalikuwa haramu, yalikuwa vipi, leo si debate tena. Tushakuwa na miaka maneno ya Babu Duni 60 tena. Tushakuwa na miaka 60. Hatujadili tena mapinduzi kama yalikuwa halali, yalikuwa haramu. Hata tukijadili sasa hivi hakuna faida nyingine ambayo inatokezea yote tutakayoipata. Lakini la muhimu ni kwamba ambao tunasema mara kwa mara, hata Babu Duni pale ameisoma sheria namba decree namba 6 ambayo ilikuwa inahakikisha wananchi kupata haki zao, hawakuzipata. Na hayo ndio ambayo tunapaswa tuyatazame, na hayo ambayo tunayasema ndio maana tutakuleta mabadiliko, kwa sababu nchi hii haijawahi kusimamia haki za wananchi toka mwaka 64 mpaka leo, kwa maana ya kwamba kama ambavyo katiba na sheria inavyotaka. Kipindi chengine sasa ni kipindi kigumu zaidi hata hicho kilichopita hapo, ambayo mimi nimeita mapinduzi na mwaka mmoja na muda wake mwingine wote uliobakia. Tulitaraji kwa mapinduzi yangeleta mabadiliko ya kifikra, kiitikadi, na tulitaraji kwamba kungekuwa na ushiriki mkubwa wa wananchi. Lakini jambo la mwanzo mapinduzi lilolifanya ni kuzuia vyama vya kisiasa katika mwaka huo huo ambao walipindua, jambo ambalo unaweza kutarajia kwamba ni kawaida wangezuia vyama vya kisiasa kwa sababu walitaka kudhibiti serikali, na isingekuwa rahisi wakaviachia vyama vingine viendelee, na tunaona kwingine kwingi kunatokezea. Lakini kilichoshangaza ni kwamba kulikuwa na ahadi baada ya mwaka mmoja, mwaka 65 kufanyiwe marejeo ya hali ile ya mwaka 64, lakini haikufanywa. Imekuja kufanywa mwaka 79 wakati wa Jumbe kuweza kuweka katiba ya nchi. Na kwa nini basi serikali ya Afro Shirazi pamoja na mengi iliyofanya kujitambulisha kwamba ni serikali ya wakulima na wafanyakazi, kuweka elimu bure, kuweka afya bure, utaifishaji wa ardhi ambao tumeshautaja, kujaribu kuendesha nchi kama ni agrarian society katikati ya ujamaa na katikati ya siasa nyingi, kutwa nzima juu ya mambo ambayo maovu yalitokezea mwaka 64. Kuna watu wanasema watu waliopotea hawapungui 450 ambao hawakuonekana kabisa, lakini ambao unaweza ukasema una ushahidi nao, basi wale angalau walikuwa ni viongozi, kina Hanga, kina Twala, kina Saleh Sadala na wengine ambao wengine walipotea wakiwa viongozi. Kwa hivyo hao serikali ya Karume haiwezi kukwepa kwamba wamepotea katika mikono yake, kwa sababu walikuwa ni viongozi. Wale wengine waliopotea pembeni pembeni, ambao kuna watu wanasema wanafika 450, iliwafanya watu wengi waiogope serikali ile, lakini pia ndoa zilizotokezea za nguvu, lakini pia watu ambao wametenda wabaya wengi, wengine wakaamua kuhama nchi wakaondoka. Hiyo ndio ambayo mambo yalikuwa yakitokezea baada ya mapinduzi. Lakini serikali ya mapinduzi ilijaribu kuweka sheria nyingi sana zikiitwa decree. Wakati huo hakuna bunge, zilikuwa zikitungwa zinaitwa presidential decree. Wakaweka sheria nyingi ambazo zilikuwa na nguvu za kisheria. Kwa mfano, sheria ya kwanza existing law decree, sheria ambayo ilikuwa inaheshimu sheria ambazo zilikuwepo. Wakaweka High Court decree, Wakaweka cabinet decree kuwa na baraza la mapinduzi liwe ni pia ni baraza la mapinduzi. Lakini wakati mapinduzi ndo bado machanga, serikali ya mapinduzi ikaona bora itafute ushauri, ikamtafuta mtu anaitwa Thomas Frank, huyu ni Mkanada ambaye alikuja mwaka ule ule mwaka 64 akashauri serikali ya Zanzibar, na ndo hizo sheria za namba 5 na namba 6 za Babu Duni zikaundwa kwa ajili ya ushauri wake, na sheria ziliitwa The Constitutional Government and Rule of Law Decree, serikali ya katiba na serikali ya utawala bora. Lakini pia ikaitwa Equality, Reconciliation and Unity Decree, sheria ya usawa na umoja wa wananchi wa Zanzibar. Hiyo sheria ya usawa na umoja na sheria na hiyo Constitutional Law Decree ndio iliyosema kwamba baada ya mwaka mmoja tu revisit hali yetu, tupite tena hali yetu, na ndio sheria aliyotumia Jumbe mwaka 79 kuweza kuunda Baraza la Mapinduzi la kwanza, Baraza la Wawakilishi la kwanza, pamoja na udhaifu wake wote uliokuwa nao, lakini faida moja ilifanya kuwapunguza nguvu wale waliokuwa wakitembea na bastola viunoni. Ilisaidia sana, na Jumbe katika hilo inafaa tumpongeze sana. Katika kipindi chake aliibadilisha nchi sana. Wakati wake alianza utawala angalau kuwa na bajeti kidogo, angalau kuwa na heshima kidogo katika nchi, kuwa na utawala katika nchi, lakini akawaudhi wakubwa kwa waliotokezea, lakini ndio maana hakudumu. Kwa hivyo baada hapo yakaanza kutokezea mengi sana ambayo kwa bahati mbaya mengine yamekuwa kitanzi ndani ya nchi yetu. Hatujakaa sana, yale ambayo ZPP walikuwa na hofu nayo yakatokezea muungano. Na kwa bahati mbaya zaidi Karume alifanya mambo yale bila kutaka ushauri mkuu na wenzake. Mpaka leo hakuna ushahidi ulioonekana kwamba alikaa na wenzake kwa maana ya kupitishwa. Mpaka leo hakuna ushahidi kwamba Wazanzibari waliulizwa kama wanataka muungano au hautaki na wa aina gani. Wakati mwenzake alipata ushauri wa wataalamu wa kikatiba na kisheria, na tukaunda muungano ambao mpaka leo tunaujutia, ambao mpaka leo Babu Duni amesema tumeunganishwa kama toto la Awadhi alikuwa ananiambia hapa nyuma, tumeunganishwa kama toto la treni. Watu wameunda muungano wao, halafu sisi tumeunganishwa nyuma, tunafuata toto la treni mpaka hivi leo tuko nyuma, hatuko usawa kwenye muungano. Tunaambizana siku zote kama tuko sawa, tuna haki, lakini ikifika pahala pa kudai usawa tunaambiwa nyinyi ni sehemu tu ya muungano. Muungano huu kusema kweli umetufanya tuwe wanyonge Wazanzibari. Wazanzibari ambao tulikuwa tunaamini kwamba tungekuwa dola, tunaamini kwamba tungekuwa nchi, tunaamini kwamba tungeweza kujisimamia wenyewe. Mpaka hivi leo hatuwezi kuja kusimamia. Mifano mingi inatolewa tu, na wakati mwingine unaotoa mifano ni hata sisi mwenyewe. Marehemu Dr. Mwinyi Haji alifariki wiki mbili tatu. Mheshimiwa Haruna ni katika watu ambao wamesema wazi wazi waliwahi kuondoka na ujumbe wa Tanzania kwenda katika mikutano ya kimataifa, lakini walipofika kule akawa mtu mdogo tu anawakilisha nchi, kwa sababu kapewa power ya foreign office na power ile Mzanzibari hakupewa. Na marehemu Dr. Mwinyi Haji anasema mkataba unaohusu Zanzibar unasainiwa na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, kwa sababu tunaambiwa sisi si mamlaka. Halikadhalika tukitaka kukopa na mambo mengi, jambo ambalo nimesema hili tusizungumze kwa sababu ni topic ambayo inachukua hata siku moja nzima kuzungumza jinsi tulivyojipotosha, tulivyojitia kitanzi kuhusiana na muungano. Lakini jambo jingine kubwa litokezea katika kipindi hicho cha mwanzo mwanzo mapinduzi ni kuuawa kwa Karume mwaka 72. Sitaki niseme, lakini pengine inabidi mtu mmoja aseme. Wanasema kizungu, it could have been a blessing in disguise.
Pengine ilikuwa ndio njia ya Mwenyezi Mungu kutufungulia njia. Tumeona mfano wa karibuni hapa wa Magufuli. Miaka 6 alokaa, kila mtu aliomba kila dua. Na wengine wamesema wazi wazi pengine kuondoka kwake kulimekufungua Tanzania. Pengine saizi tungekuwa hatukutani tena hapa kama ambavyo tunakutana. Kwa hivyo Karume kwa sababu ya kusimamia utawala ambao ulikuwa ni kandamizi, ambao ulikuwa ni iron fisted, hakuwa kiongozi ambaye alikuwa akipendwa kusema kweli. Kwa hivyo kuondoka kwake wengi waliona ni faraja, lakini faraja zaidi ni kwamba milango ilipofunguka tuliona mabadiliko ambayo yameweza kutokezea. Ndani ya Karume alisema uchaguzi usingekuwepo mpaka baada ya miaka 50, ndo alisema hivyo. Lakini tukaona mabadiliko yale yalitokezea, mabadiliko makubwa, na tukaanza kuwa na uchaguzi tangu mwaka 79, lakini 80, lakini sio uchaguzi ule, lakini uchaguzi huru ukaja baada zaidi. Jambo kubwa ambalo limeathiri Zanzibar lilitokezea ni kuundwa kwa CCM mwaka 77. Hili ni kosa jingine moja kubwa sana ambalo tulifanya. Karume aliunganisha nchi kwa sababu aliogopa kwamba angeondoshwa madarakani, na kwa sababu Wamarekani walitumia siasa wakati ule kumshawishi Karume aungane kwa sababu ya kuogopa Urusi isiwe na kuitawala, kuwa na ushawishi na Zanzibar. Basi na Jumbe, wengine wanasema tamaa yake ya kwamba yeye angekuwa next president wa Tanzania, basi aliona bora aungane na CCM. Lakini jambo hili kuungana na CCM limetukwamisha sana Zanzibar, kiasi ambacho kusema kweli athari nyingi zinazotokea hivi sasa ni kwa sababu ya kuwa na CCM au chama kimoja chenye nguvu kilichochukua madaraka yote ndani ya nchi hii. CCM hawakuwa wajinga, walipoona tumeungana tu wakajipa mamlaka kwa na chama cha dola mpaka hivi leo. Jingine kubwa litokezea kama nilivyotangulia kusema ni mabadiliko ya katiba ya mwaka 79 ambayo yalianza kuonesha njia wapi tunajaribu kwenda, kuona namna gani tunaweza kufanya mabadiliko yetu. Na Jumbe kwa bahati mbaya au nzuri hakudumu sana, au kadumu kiasi alichodumu, lakini aliweza kuleta mabadiliko. Chengine ambacho mimi nahisi kilifanya mabadiliko sana ni kuchafuka kwa hali ya hewa kilichokezea, ambapo chama cha CCM kilitoa fursa kwa watu kutoa maoni, lakini maoni yale yakawa ni makali sana, na hisia za kudai haki na hisia ya kudai utawala wa kisheria zaidi na hisia ya kudai haki za binadamu, kiasi ambacho kilisababisha Jumbe na wenzake kufukuzwa, Jumbe peke yake kufukuzwa kwenye chama na kusababisha kuja na serikali ya mwaka 84 ambayo ni serikali iliyokuwa ikiongozwa kwa muda wa mwaka mmoja na Maalim Seif na Ali Hassan Mwinyi. Ndani ya serikali hii tuliona mabadiliko makubwa. Ndani ya serikali hii Zanzibar ilifunguka zaidi, na ndani ya serikali hii tukaona mabadiliko makubwa ya katiba ambayo ni katiba ambayo mpaka hivi leo ndio inaisimamia, lakini haki za binadamu zikarudishwa katika uhalisi wake wote, na ndo chanzo cha tunachoona hivi sasa. Mabadiliko haya yote ni katiba ya mwaka 84. Sasa katiba ile ilifanya watu waendelee kudai vitu vingi zaidi, lakini chengine kilichotokezea ambacho ni kikubwa kwenye mwaka 90 ni mabadiliko tume ya Nyalali. Iliundwa tume ya Justice Nyalali, na tume hii iliundwa kwa sababu CCM waliona kwamba madai ya mabadiliko ni makubwa sana, na Nyerere akawa na mkono wake katika kushawishi kuundwa tume hii. Na kama mnakumbuka, vijana kama hakumbuki, lakini wamesoma bila shaka, ni kwamba wakati huo Ali Hassan Mwinyi ameshaondoka Zanzibar na yuko katika serikali ya Tanzania. Akaunda tume ile. Tume ile ikapita mitaani, ikapita kokote, Na wakati huo viongozi wetu wakubwa kama Maalim Seif alikuwa yuko ndani, lakini akaweza kufanya mchango wake, akaandika document ambayo ilipelekwa kwenye tume ya Nyalali, na wengine vijana wazee wa leo, vijana wa zamani kama kina Ismail Jussa na wengine wakajitokeza kwenda kutoa maoni yao. Actually maoni yale serikali ilikuwa inataka justification tu kubadilisha, ilikuwa inataka uhalali tu. Nyerere wakati huo akishaondoka, alikuwa tayari utawala wengine wa aina yote uje, kwa sababu yeye hayupo tena. Na kwa hivyo serikali ilikuwa inatafuta justification ya kuleta vyama vingi kwa ajili kuna pressure dunia nzima. Mabadiliko yaliyotokeza Ulaya Mashariki, kuondoka kwa kuporomoka utawala wa Urusi, utawala wa Ujerumani, Romania na kwengine. Nakumbuka wakati ule mimi niko chuo kikuu, alikuja Kingunge Ngombale Mwiru kuhutubia, na baada ya kusema pale kutoa maoni yangu akanambia, wewe salama uko chuo kikuu tu, lakini ungekuwa uko nje leo usingelala kwako au kwenu, kwa sababu ya maneno ambayo tulikuwa tukisema. Kwa hivyo pamoja na kwamba kulikuwa na maoni kibalance wise waliotaka vyama vingi walikuwa ni kidogo, lakini kama nilivyosema serikali ilikuwa tayari inatafuta uhalali, justification, wakaona kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko makubwa ya kisiasa, na ndio vyama vingi vikaja, vikachangia kwa na vyama vingi. Vyama vingi havikuja kirahisi jamani, pamoja na tume ya Nyalali, lakini tukumbuke Zanzibar kulikuwa na struggle kubwa sana ya vyama vingi. Bwana Hemedi hapa alisema kidogo juu, alitaja mkutano ule uliofanyika Tibirinzi, ambao mimi siku hiyo nilipelekwa kwa ndege na kurudishwa kwa ndege kwenda kuripoti, na harakati zilizokuwa zikifanywa, watu walokamatwa, watu walotiwa ndani, watu walokimbia nchi, watu waliojitolea, watu waloripua, wakaripua hichi, wakaripua hichi, wakafanya hivi. Jamani, struggle ya changes hapa Unguja ilikuwa ni kubwa sana. Wakiinuka watu leo kusema kama alivyosema Hemed, tuandike kitabu cha struggle ile tu, basi itakuwa vitu vingi sana. Na ndio maana pamoja na vitabu vingi viliandikwa, bado watafiti mbalimbali wanaendelea kuandika vitu mbalimbali juu ya struggle ya Zanzibar. Na ndio maana wazee waliopo leo au vijana wa zamani waliopo leo ndio hao ambao waliendesha struggle ya nchi hii. Vijana mna deni kubwa sana kwa watu wazima wa leo, kwa sababu ndio waliotandika barabara ambayo wewe leo unaikanyaga, ndio walokujengea nyumba ambayo wewe leo unaishi, ndio walokujengea chama ambacho leo wewe ni proud, unasema wewe ni ACT Wazalendo, unasimama unajiproud, unasema kwamba unajivuna kwa sababu ya walotandika hii. Na ndio maana pale mwanzo nikasema hawa hawakutupa topic hii kwa maana wewe nenda tu, wanakusudia tuje hapa tuwaelezee vijana kwamba nchi hii inahitajika kuungwa mkono, kulindwa, kusimamiwa, kurudishia hadhi yake. Na kwa bahati nzuri ndani ya ACT tuna vijana imara sana, tuna vijana ambao wamekuwa mahiri sana, lakini ni lazima waendelee kusimama, wajipambanue, waelewe kwamba nchi hii wanaondoka hivi sasa kama alivyoondoka Maalim Seif kwa njia ya kifo, na wengine wataondoka. Wakiondoka wangependa waache vijana wazuri kama Maalim Seif alivyowaacha wao ambao wanasimamia hivi sasa. Kwa hivyo mkutano huu kukutanisha wa vijana wazee sio mkutano ambao unahitaji lazima pawepo na mkutano tu ndio vijana wahitaji wazee. Vijana wana haki ya kukaa na wazee wakati wote, wazee wana haki ya kukaa na vijana wakati wote, kuwarithisha kile ambacho wao wanacho. Kitu ambacho hurithishwi huwezi kuwa nacho. Uwe na baba hodari kama kitu gani, uwe na kiongozi kama kitu gani, kama kiongozi au baba hajatengeneza mwanawe kama wenzetu wanavyorithisha wana wao. Juzi dunia nzima imetaharuki, Kiongozi wa Korea Kusini alipomtoa mwanawe wa miaka 12 13 hadharani, dunia nzima imesema huyu lazima atakuwa mrithi wake, anaanza kumleta hadharani kumjulisha julisha. Kama una watoto hukuongoza katika njia nzuri, kama una wanachama hujasimamia katika njia ya ukombozi, njia nzuri, basi usidhanie kwamba huko kaburini utasikia mambo mazuri. Huko kaburini hutosikia mambo mazuri, utasikia mambo mabaya. Wale uliowacha washagawana zamani, wale uliowacha washakuwa na farka zamani. Na ndio maana sisi wengine tunasema, na juzi Zitto kiongozi wetu KC alipokuwa Dar es Salaam alisema, wakati anazindua jengo pale Dar es Salaam, alisema na hakika Maalim Seif kila mtu akitangulia awe anaweza kucheka akafurahi, akitangulia Zanzibar. Ulipoondoka tu baada ya miaka miwili katangulia mwingine, anasikia hadithi ambazo zitamfanya wengine wanaamini kama Wahindi kuna.